Tayari buti mbili zimekwisha pita, lakini hivi sasa ni kijana mdogo Frank Shagembe dhidi ya mtaalamu Hamisi Jacob Maganga ambaye ana uzoefu mkubwa katika mchezo huu wa box. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuletea kile ambacho unakiona hapo kupitia kideo chako ama runinga yako, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili uweze kuwa kwanza kupata updates mbalimbali kupitia Mafia Online TV. Hapa ni Mafia Arena, Magomeni Sokoni. Karibu sana bana Leila.
Naam, naam.
Fight hii hapa inawakutanisha watu wawili. Tulikuwa tunazungumza hapa mwanzo, kijana Jacob Maganga ana uzoefu mkubwa kweli kweli, na tukawa tunazungumza tension ya mpinzani wake Frank Shagembe.
Naam. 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 Naam.
Hivi ambavyo ameanza Frank Shagembe anaanza kushambulia zaidi, pengine ni maelekezo ya namna gani hasa utueleze na uambie hadhira.
Kama Frank atacheza mchezo wa kucheza, yani kumweka mbali Jacob, ana uwezo wa kupata opportunity nzuri ya kuscore. Lakini kama hatoweza kucheza, yani kutafuta namna ya kumweka mbali Jacob Maganga, itakuwa ni shida kwake, kwa sababu Jacob ana power.
Ndio.
Jacob ana power na mchezo wake, mfumo wake ni kuingia ndani.
Ndio.
Japo leo raundi hii namuona karelax sana, tofauti na tulivyomzoea Jacob Maganga. Ni mtu wa kuanza kwa speed, anakuwa na force ndani.
Ndio. Ndio.
Lakini leo naona Jacob amerelax kama hivyo unavyomuona.
Ndio.
Sijajua mbinu yake na matarajio yake ni nini leo.
Ndio.
Lakini tuone, kwa sababu raundi bado zipo nyingi, tunaona.
Kijana Frank Shagembe anaonekana kujiamini hasa kutokana na kile ambacho tunasema mchezo wa boxing ni maandalizi hasa katika kiwanja cha mazoezi. Katika ring pale ni kuoneshana tu kile ambacho mmekifanya katika kiwanja cha mazoezi. Frank Shagembe nini ambacho anapaswa kuwa nacho hasa katika hii raundi ya kwanza ambayo mpinzani wake Jacob Maganga ni kana kwamba anamsoma hivi?
Mimi nafikiri ni mahesabu. Mahesabu tu atakuwa na mahesabu kwa sababu mpinzani wake ni mtu kama vile anamsoma. Kwa hiyo kwa mambo anatakiwa nacho Frank kitu ambacho anatakiwa nacho Frank ni kuwa na mahesabu mengi kwa sababu mpinzani wake ni kama vile anamkimbia, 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 sio kwamba anamuogopa, ni kwamba anamsoma the way anakuja, anamuona anavyomfuata, ni kwamba anatafuta position ya kumuingia. Anaonekana ni mtu ambaye ni mzoefu na mapambano, anajua kufight, anajua kupigana, kwa hiyo anajua kutoka. Napenda jinsi anavyo move, napenda anavyo move kulia, anavyo move kushoto, anamsoma mpinzani wake. Kwa hiyo Frank mahesabu ndio kitu muhimu kwake, atulie, amwangalie jinsi ya kumuingia mpinzani wake.
Fight iliyopita hapa tumemuona Abdallah akiweza kujiachia na kurelax dhidi ya mpinzani wake ambaye alikuwa ni Feruzi Kadabra.
Ndio.
Ndio hicho ambacho tunakiona hapa. Ni kana kwamba Frank Shagembe ameachiwa nafasi kubwa kuweza kufight ama kushambulia kuliko Jacob Maganga kuweza kushambulia.
Naam. Ya, naona Jacob anachokifanya ana relax sawa, lakini anampa opportunity ya kushambulia. I mean, mpinzani wake anampa nafasi ya kushambulia. Yaani kitu ambacho Jacob anabidi akifanye ni kwamba kwanza afunge gadi, achangamke, kisha aingie.
Ndio mtazamaji wa Mafia Online TV, red corner ni Frank Shagembe, lakini blue corner ni Jacob Maganga. Frank Shagembe ni yule ambaye amevaa bukta nyeupe na gloves nyeupe, lakini Jacob ni yule ambaye amevaa bukta nyeusi na gloves za blue. Fight hii inaendelea ikiwa ni raundi ya pili, raundi ya moto kweli kweli. Jacob Maganga amebadilika, maelekezo kutoka kwa second wake.
Naam. Naam. Kitu ambacho nilichokuwa nikisema tangu mwanzo, Jacob alirelax round ya mwanzo, huenda labda alikuwa anamsoma mpinzani wake, na huyu anayecheza sasa hivi ni yule Jacob Maganga tuliyomzoea, ana force, anaingia ndani, anapiga ngumi, anatumia power. Huyu ndiye Jacob Maganga tunaomjua sisi. Kwa hiyo kama ataendelea hivi, of course Frank atapata changamoto kubwa sana, kwa sababu Jacob ni bondia mgumu na ni mvumilivu. Ni mvumilivu, sifa hiyo anayo.
Ni kana kwamba Jacob anajibu mashambulizi hasa raundi hii ya pili ambayo amerudi kwa kasi, lakini pia kutokumpa uhuru mkubwa Frank Shagembe ukilinganisha na raundi ya kwanza ilivyokuwa.
Jacob anajibu mashambulizi, lakini jobu ya Frank haitulii, jobu haitulii, jobu haitulii. Kwa hiyo inamfanya asiweze kuingia ndani, kwa sababu kinga pekee ambayo inamfanya opposite ashinde kuingia ndani kwa mpinzani ni jab. Yaani jab ikiwa haitulii inamfanya mpinzani aogope kuingia ndani. Kwa hiyo jab pekee ndio inamfanya Frank ashindwe kuingia ndani kama vile ambavyo tumemzoea anavyopigana. Ni mtu ambaye wa kuingia ndani, wa kuforce. Kwa hiyo hichi kitu kutokana na Frank ana jab ambayo haitulii inamfanya ashindwe kuingia. Hata akiingia inakuwa haina faida kwake kwa sababu anaingia huku akiogopa ogopa. Yeah.
Leila, kimo cha Frank kinampa faida kubwa hasa kutokana na kimo cha mpinzani wake Jacob Maganga.
Of course kinampa opportunity kubwa ya kupiga kama hivyo alivyosema mwenzangu, anapiga jabu yake muda wote ipo active.
Ndio.
Kwa hiyo ile jabu inamfanya Jacob akae mbali.
Ndio.
Kwa urefu wake umemsaidia kwa namna fulani, japo Jacob kama hivyo unamuona ni mwepesi kuingia ndani.
Ndio.
Lakini kama Abdalla angecheza hivi mwanzo kwa Kadabla, huenda ingempa changamoto Kadabla.
Ndio.
Kwa hiyo ana struggle Frank. Frank ana struggle sababu Maganga sio bondia mwepesi wa kumpiga.
Ndio.
Naam.
Ni kana kwamba namuona Frank Shagembe kama energy inapungua hivi kutokana na vile ambavyo Jacob ameingia raundi ya pili.
Hapana, namna ya ushambuliaji. Anatumia nguvu kubwa sana kwenye namna ya upigaji.
Ndio.
Kwa hiyo ukitumia nguvu kubwa kwenye kupiga, lazima kuna namna fulani utakuwa unapungua kwenye nguvu zako, nguvu yako inapungua.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri atafute namna ya kubalance upepo wake. Atafute namna ya kubalance upepo wake. Kitu anachokifanya Maganga ni kumvurugia mchezo Frank, kwa sababu Frank anapiga combination nzuri, anaingia, anapiga ngumi inaonekana, yani kama hivyo anavyopiga hivyo, na akipiga jabu zake zinakuwa yani zipo on target, anafikisha ngumi kwenye target.
Ndio.
Kwa hiyo anachokifanya Maganga ni kumvurugia mchezo Frank.
Frank ameamua kuweza kutupa ngumi pasi na kujali namna gani ambavyo Maganga anajibu.
Na hii ni mbaya sana kwake wewe.
Ya tatu. Blue corner ni Maganga ambaye amevalia ile suruali ama ile track nyeusi ambayo ina gloves za blue, lakini pia Frank Shagembe yeye akivalia track nyeupe.
Track zake nyeusi.
Na nikwambie tu kwamba mtanange unaendelea hapa, utamu juu ya utamu. Mafia Online TV tuko hapa moja kwa moja, niko na Leila pamoja na Bin Adil, mimi naitwa Hamis Junior kwa ajili ya kuweza kukupa burudani wewe ambaye unafuatilia.
Yeah.
Wamerudi wote, wanahitaji kuweza kushambuliana.
Naam, naam.
Nini hasa kinakwenda kutokea hasa katika raundi hii ya tatu ambayo wote wamerudi na kasi kubwa?
Of course kitu ambacho anabidi akifanye Frank atembee sana. Yaani ngumi zake akipiga asikae sehemu moja, kwa sababu Jacob anasubiri upige huko, wakati unapiga naye ndo anarudisha mapigo. Anasubiri upige naye apige. Na mchezo wake huu kama hivyo anavyofanya wa kuingia ndani muda wote. Kama akipiga ngumi target na Frank mikono yake ameshusha, hana gadi, yani juu hana gadi. Ina maana akifanikiwa kuzungusha mkono wake kama ni left hook au hapa kati kidevu, ikifika kwenye kidevu ina maana analeta madhara mengine. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kama ningekuwa kwenye kona ya Frank ningemshauri ni kwamba acheze kwa kutembea, asisimame sehemu moja, acheze kwa kutembea, atumie urefu wake. Kwa sababu Jacob ni mtu ana force huko, yani mtu wa kuforce. Kwa hiyo inabidi acheze akae mbali, yani amkalie mbali.
Uzoefu unaendelea kumpa energy na nguvu kubwa sana hadi hivi sasa Jacob Hamis Maganga dhidi ya mpinzani wake Frank.
Ndio kabisa, na kikubwa ambacho anatakiwa Frank ukijua ni kwamba yeye ndo amescore mpaka sasa hivi, na ajue kwamba anapopambana ajue jinsi ya kujilinda kwa sababu kascore. Kwa hiyo muda wote inaweza kutokea la kutokea, inaweza kaa vibaya, ikaja right, ikaja jab ambayo ikamfanya akaanguka chini na akashijiona kabisa ameshapoteza pambano. Kwa hiyo ascore, apangane, afight, lakini awe makini kwa sababu muda wote lazima ajilinde, muda wote ajilinde kwa sababu mpinzani wake ni mtu ambaye anaingia ndani, anaingia ndani. Kwa hiyo ajitahidi kujilinda, ajitahidi kuweka guard, asijiachie sana kama hivyo ambavyo anafanya sasa hivi namuona. Yeah.
Kimo kinampa tabu sana Jacob. Ukiangalia namna ambavyo anapaswa kushambulia, anatakiwa atumie timing kubwa sana na akili nyingi sana.
Naam, kimo kinampa tabu kwa sababu siku zote mtu mfupi akicheza na mtu mrefu kuna namna tu anakuwa anakosa confidence.
Ndio.
Yaani kuna namna anakuwa anakosa confidence kama mtu mrefu, kama nilivyosema mwanzo, mtu mrefu ataweza kutumia urefu wake.
Ndio.
Kwa hiyo kama hivyo unamwona kama Frank anavyocheza, anapiga combination, ana uwezo wa kuunganisha ngumi kama hivyo anavyofanya. Inampa wakati mgumu Maganga kuingia.
Maganga anapoinama anakutana na ngumi kutoka kwa mpinzani wake, kwa sababu urefu wa Frank unampa faida hasa kutupa ngumi akiwa mbali kimwili.
Inampa. Na ya kama akiwa mbali ndicho kitakachokuwa kinamkuta Maganga muda wote.
Ndio.
Akiwa mbali na maana Maganga akipiga ngumi zake lazima atakuwa anaelea, hawezi kumfikia Frank. Lakini kama atakuwa anampa opportunity ya kusogea karibu kama hivi anavyofanya Maganga, anapata nafasi ya kuingia ndani, lazima itampa changamoto sana Frank.
Ndio.
Yaani lazima itampa changamoto. Kwa hiyo cha kufanya Frank aone anapopiga, alafu amweke mbali, yani wa keep distance zao.
Hiyo inaenda baada ya raundi ya tatu za moto, pambano ni Frank Shagembe akiwa red corner, lakini pia blue corner yuko Jacob Hamis Maganga, bondia mkongwe mwenye uzoefu wa aina yake hasa katika mchezo huu wa masumbwi wa kulipwa hapa nchini. Frank Shagembe anaendelea kuwa imara. Pengine utuambie Bin Adili, nini hasa anapaswa kuweza kuwa nacho ama kukifanya Jacob Hamis Maganga Energy yake ni kana kwamba inashuka hivi.
Jacob ni kama vile amepanic na hichi ni kitamharibia sana kwake, kwa sababu mpinzani wake ni yuko free, yeye ndo anaongoza pambano, anafanya anachokitaka. Kwa hiyo hichi kitamfanya yeye apoteze pambano, lazima awe atulize munkar kama vile amepanic. Kwa hiyo mpinzani wake ni mtu ambaye anajua kutoka, yani yeye ni mtu ambaye anaingia ndani. Sasa hichi kinamfanya anakosa confidence kwa sababu mwenzake anatoka, akiingia anatoka, inamfanya hii anaweza kukutana na jabu au right ikamfanya kalala hapa chini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba awe na mahesabu ya kuingia, awe na mahesabu ya kutoka, kwa sababu mwenzake ni mtu ambaye yupo active muda wote. Kama unamuona anatuliza akili, ana mahesabu mengi, anaingia, anarusha jabu, anatoka, anaenda pembeni, anaenda kulia, anamwangalia wapi apeleke, anamsogeza huku, anamweka huku, alafu ni mtu anambania sana ringi, kwa hiyo anamfanya hafeel comfortable kwenye kupambana. Kwa hiyo atulize akili tu. Yeah.
Hemu uniambie hasa ni kwa nini hadi hivi sasa Frenki hajamaliza pambano hii?
Naam.
Utupe utaalamu wako hasa nini ambacho anacho cha ziada Jacob Maganga?
Of course, Jacob Maganga sio bondia mbaya.
Ndio.
Ni kile kitu ambacho nilisema mwanzoni. Jacob ni bondia mvumilivu. Yaani ni mvumilivu, sio rahisi kumpiga KO.
Ndio.
Ni mvumilivu sana. Kwa kama ataendelea kugadi ngumi zake za, yani anagadi mikono yake kama vile anavyofanya, kwa sababu Frenki yani yuko karibu sana ya Maganga.
Ndio. Ndio.
Angekuwa yuko mbali kidogo, ingempa changamoto sana Maganga kumfikia.
Ndio.
Kwa hiyo yani naweza nikasema yani opportunity anajinyima mwenyewe Frenki.
Ndio.
Yani opportunity ya kumpiga labda knockout Maganga anajinyima mwenyewe kama hivyo, unapiga unatoka, unaingia unatoka, unachezea, angemchezea mbali.
Ndio.
Yani anapiga kwa kuscore mbali.
Ndio. Ampe nafasi na distance.
Sasa ampe distance. Ingekuwa imempa matokeo mazuri mpaka dakika hii tungekuwa labda tunazungumzia mengine. Japo Maganga sio bondia rahisi.
Ndio.
Yeah.
Ni mvumilivu kweli kweli hadi hivi sasa raundi ya 4 anaendelea kudominate mchezo na bado anaonekana na energy na upinzani anamuonesha Frenki.
Ya, kikubwa ambacho kinamchosha Frenki ni kwamba mpinzani wake sio kwamba amkimbia, anamkimbia, lakini kila akimkimbia jamaa bado yeye anamfuata, akimkimbia anamfuata. Kwa hiyo hii inamfanya inamchosha. Unajua kuna muda unashambulia, unashambulia, unashambulia mpaka unachoka, ndio inatokea hapa kwa sababu mpinzani wake ni mgumu.
Mwisho wa raundi ya nne.
Yeah.
Pambano linaloendelea ni pambano la round.
Bakia ama imesalia raundi moja kutamatisha raundi 6. Mtanange mkali, buti kali kweli kweli, Frank Shagembe dhidi ya Jacob Maganga. Hadi hivi sasa tunaendelea kusema kwamba wametupa fight moja kali sana katika zile fight tatu zilizokwisha pita.
Naam.
Hii tunaweza kusema ni fight moja ambayo inaongeza utamu wa mchezo wa boxing hasa kwa wale ambao wamehudhuria hapa siku ya leo. Leila, pengine utueleze namna ambavyo Jacob Maganga amekuwa akimkumbatia ama akienda karibu sana na Frenki, inampa faida gani hasa kuweza kujilinda kwa mpinzani wake Frenki?
Naam. Naam. Of course kwanza mtu unapokuwa unacheza ngumi kama vile unacheza, alafu mtu akawa anakukumbatia, kuna namna fulani anakudhoofisha.
Ndio.
Halafu kama ni mwepesi kupaniki, lazima upaniki.
Ndio.
Kwa sababu wewe unataka kucheza, unataka kuscore, alafu yeye anakuwa anakukumbatia.
Ndio. Ndio.
Na mwingine unakuta kama akikukumbatia hivyo, kama ndo kuna namna fulani boxing tunacheza, unakuwa mtu anakuclinch, unakuwa anakudhoofisha kinamna fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ile inamnyima nafasi ya kucheza Frenki, na anakuwa yani Jacob anapata nafasi ya kupumzika.
Ndio.
Yeah.
Nafasi ambazo anazinyima Maganga, amekuwa akirinda mwili wake hasa asije akakutana na ngumi ambayo pengine inaweza ikahatarisha nafasi yake ya kuendelea na fight. Nini anapaswa kukifanya hasa Frank ambaye amekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kushambulia kuliko kulinda?
Frank ni kitu ambacho anakifanya ni kile ambacho kisema ni kwamba atulie, awe na mahesabu mengi sana kwa sababu mpinzani wake anaitaka. Si hayupo kinyonge sana kiivo. Mpinzani wake ni mtu ambaye hayupo kinyonge sana. Muda wote anaweza akashtuka akajikuta kuna jabu iko kwenye kichwa, kuna jabu iko usoni. Kwa hiyo jinsi ya kujilinda ni kwamba muda wote naye awe anashambulia, atoke aingie, atoke aingie. Jabu yake ni nzuri sana, kwa atumie jabu yake. Jabu yake inamfanya yule mpinzani wake hawezi kusogea. Kama utaangalia jabu ya Frank ni jabu ambayo ni nzuri sana, inamfanya mpinzani asogee. Hata akisogea anasogea akiwa yani haipo comfortable. Umeona? Hii ni nzuri kwa hiyo jabu muda wote, jabu isilaha, jabu isitulie, jabu inamfanya mpinzani akae mbali na wewe.
Jabu isilale, jabu isitulie, bado fight inaonekana kuwa hai na ya moto kweli kweli. Hadi sasa hivi hatuwezi kusema ni nani ambaye ana nafasi na ni nani ambaye pengine amekusha score mara nyingi sana. Hii ni kutokana na kila mmoja kuweza kuonesha kile ambacho tunaweza kusema amekionesha hapa kwa hadhira, lakini kwa namna ambavyo anacheza Jacob Maganga anaendelea kuonesha upinzani ama tunaweza kusema tunasubiri tu kwamba
Mpaka sasa hivi Frank amedominate. Mchezo ni wa Frank, ni majaji watakapoamua, lakini mchezo mpaka sasa hivi unaenda kwa Frank. Mpaka sasa hivi mchezo upo kwa Frank. Frank amedominate, amescore na jab kapigwa, kuna jab kaenda nyingi, kuna kamwangusha mara kama mara tatu kamwangusha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Frank mchezo ni kwake. Amefanya vizuri kwenye huu mchezo, kwa hiyo tutegemee tu kama kuna huenda
Mwisho wa raundi ya tano. Kumbuka kwamba pambano inaendelea ni pambano la raundi 6. Wanaopambana Anatoli, tunakuomba kwenye meza ya majaji.
Raundi ya sita na ya mwisho, raundi ya moto kweli kweli mtazamaji, na ni raundi ambayo itamtafuta bingwa hapa. Ni raundi ambayo itaweza kutupa taswira nzima ya raundi ya kwanza hadi hii raundi ya mwisho. Ni Frank Shagembe dhidi ya Jacob Hamisi Maganga. Frank ameanza kumpa distance mpinzani wake.
Yeah. Namna hiyo kama anavyofanya kwenye raundi hii, like kama angekuwa amefanya kwenye raundi zote zilizopita, lakini bado anarudi kwenye ule mchezo wake. Bado anafuata mchezo wa Maganga. Maganga anapenda kubishana. Yaani Maganga anapenda tupige, piga nikupige, piga nikupige, ili aonekane nani bingwa. Kwa hiyo kitu ambacho Maganga amepiga right nzuri sana.
Ndio.
Nani? I mean Frank amepiga right nzuri sana, amefika kwa Maganga kama hiyo.
Ndio.
Yaani
Ni kana kwamba anataka kumaliza mchezo.
Frank ana combination nzuri. Frank ana combination nzuri na zote zinafika. Zote zinafika. Kwa hiyo kama akiendelea kuchangamka hivyo hivyo huenda tukasema mengine sasa hivi.
Uvumilivu ulioje bin Adil kwa Jacob Maganga ambaye amekataa kata kata kuweza kuanguka chini.
ya kata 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 kata, amekataa kuanguka, ni mvumilivu sana. Hii inamfanya mpinzani anachoka kushambulia. Unamuona anatumia jab yake nzuri, anatumia right nzuri, lakini jinsi ambavyo anavumilia, jinsi ambavyo anavumilia ngumi, jinsi ambavyo anavumilia box inamfanya mpinzani anachoka kushambulia. Kama unamwangalia ni mtu ambaye muda wote anakufuata, wewe unapiga unampiga, lakini yeye anakufuata. Mwangalie jinsi anavyovumilia, mwangalie jinsi uso ulivyojaa makovu, lakini yeye ni bado anafuata, bado anafuata boksi. Kwa hiyo hii inamfanya jamaa ana feel kama vile anachoka kushambulia. Yeah.
Uimara wa mazoezi unaendelea kutupa ladha na utamu wa mchezo huu wa boxing, lakini pia Jacob ameendelea kuwa imara kweli kweli na kuhakikisha pengine hawezi poteza endapo itatokea si kwa upande wake kwa njia ya knockout ile kuweza kupoteza kabla ya raundi ambazo hazijakamilika. Pengine nini hasa ambacho anapaswa kukihakikisha kwa hizi sekunde ambazo zimebaki?
Nafikiri Jacob ni mvumilivu.
Ndio.
Kitu ambacho anachoweza, ambacho anabidi afanye ni kuweka defense, yani guard, aweke guard kwa sababu Frank jab yake kama hivyo imekuwa active muda wote. Kwa hiyo akiweka guard, akiingia ndani, anakiingia ndani ana uwezo wa kushambulia.
Ndio.
Ila Maganga anainama, yani uso wake hanyanyui. Mara nyingi anapokwepa anainama, yani anakuwa anainama haoni mbele.
Ndio.
Like kama angekuwa na namna kama kikao kama movement head ingekuwa inafanya kazi, yani kichwa chake kingekuwa kinacheza muda wote, ingekuwa imempa changamoto Frank ya kupiga ngumi zenye za kufika kwenye target, yani akipiga target.
Ndio.
Lakini imekuwa movement head kwake imekuwa ngumu sana kwake Maganga, ndio maana Frank amekuwa anampiga sana ngumi za kichwa.
Mwisho wa pambano.
Wa pambano, moja kati ya pambano bora na zuri kwelikweli ambalo lilikuwa likiwakutanisha Frank pamoja na Jacob. Tathmini yako kwa raundi zote sita?
Of course raundi zote sita wamecheza, wameonyesha mchezo mzuri, wamecheza mchezo mzuri. Frank amepata upinzani mkubwa kwa sababu Jacob sio bondia mdogo.
Na mtazamaji, hilo ni jiji la Dar es Salaam, jiji la maji ya chumvi, jiji lenye heka heka kubwa kweli kweli.
Hata hili kitu ambacho tunakitangaza hapa, kitu ambacho unakiona hapa kinafanyika katika jiji hili bora kabisa, jiji la Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuko katika soko kuu la Magomeni hapa katika ukumbi wa City Mall. Huyu ambaye unamuona ni Frank Shagembe, bondia ambaye ametoka kutupa ladha tamu akiwa na Jacob Hamis Maganga. Hivi sasa tunamsikiliza MC Wasiwasi na tunasubiri kwa hamu kweli kweli marefari ambao wana jukumu la kuweza kutupa takwimu zao, lakini pia kile ambacho kimetokea ndani ya raundi zote sita. Kwa namna ambavyo unaona uso ama face ya Jacob Maganga inaashiria nini hasa kwa raundi zote sita ukilinganisha na face ya mpinzani wake Frank Shagembe?
Of course hayo ni matokeo ya kutokuwa na head movement. Hayo ni matokeo ya kutokukwepa, kwa sababu muda mwingi alikuwa anaingia ndani, gadi imeshuka. Yaani gadi yake haikuwa imara. Yaani kama unakuwa huna head movement, basi gadi yako jitahidi kuwa iwe active muda wote. Lakini Maganga hakuwa hivyo. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya kutokukwepa ngumi. Like kama angekuwa anakwepa yasingemkuta hayo yalomkuta hapa.
Tumsikilize MC Wasiwasi Mabulambo.
Yes. Mafia Boxing Promotion tunasonga mbele tukisema tunajibu nini? Tuna raha ya boxing uone na mchuzi kidogo. Matokeo kutoka kwa majaji ninayo mkononi mwangu kama kawaida na ni kama yafuatavyo. Ni kwamba judge namba 1, Judge Hussein Pazi, yeye ametoa pointi 60 kwa 54. Judge namba 2, Judge Ali Bakari Champion, yeye ametoa pointi 60 kwa 54. Judge namba 3, Judge Omari Yazidu, yeye pia ametoa pointi 60 kwa 54. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea kona nyekundu, Frank Shagembe.